Pantev kafuata deni lake kwa wadai wake. Kuna watu wanawadai mjini hapa. Pantev ndo kafuata deni lake. Sasa watu wanataka kuficha ukweli. Unajua Pantev anadai hapa. Anadai riziki yake. Aliondoka hapa riziki yake kaacha. Kulikuwa kuna madai walimkopa kopa, kuna watu walimkopa Pantev. Kwa kafuata riziki yake. Yuko hapa kwa ajili ya riziki yake. Wala hiyo habari ya kwenda Yanga ni uongo. Amefuata riziki yake hapa.
Mwana michezo, tupo na kocha Zuberi Mkalaboko, tunaenda kujadili mambo kadha wa kadha yanayohusu michezo. Kocha Zuberi, habari yako?
Asalama.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri.
Kocha bwana, taarifa zilizotufikia kwa hivi sasa na zinazozidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kocha Pantev ameonekana mjini, au tumuite meneja kama alivyokuwa anaitwa pale Wekundu wa Msimbazi, meneja mkuu wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi kaonekana Dar es Salaam. Wengine wanasema anataka kujiunga na Young Africans, kuna mazungumzo.
Taarifa nilizonazo, Pantev kafuata deni lake kwa wadai wake. Kuna watu wanawadai mjini hapa. Pantev ndo kafuata deni lake. Sasa watu wanataka kuficha ukweli. Unajua Pantev anadai hapa. Anadai riziki yake. Aliondoka hapa riziki yake kaacha. Kulikuwa kuna madai walimkopa kopa, kuna watu walimkopa Pantev. Kwa kafuata riziki yake. Yuko hapa kwa ajili ya riziki yake. Wala hiyo habari ya kwenda Yanga ni uongo. Amefuata riziki yake hapa.
Imekaa vipi kocha Zuberi?
Ana deni, anadai watu. Nafahamu. Mambo yake alishakufika FIFA hili. Lakini watu walikubali bwana, ngoja tujipange tusajili afu tukipata hela uje uchukue lako. Kwa kafuata riziki yake mjini. Ndio taarifa. Lakini Young Africans wana kocha tayari. Hajapoteza hata mchezo mmoja Pedro. Ila kama nilivyokuambia, faraja ya timu zingine dhidi ya Yanga ni kujifariji kisaikolojia tu. Lakini kwenye performance Yanga wako juu. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakiona. Lakini kiukweli Pantev amefuata deni lake, ana riziki yake mjini hapa, ndo kaifuata. Watu wanataka kumlipa na siku mbili zinaondoka zake. Sasa Yanga wamtake kocha ambaye hana sifa, wao wamechanganyikiwa. Waleta kocha hana sifa za vyeti. Kocha ambaye kaondoka hapa wanamuona performance yake mbovu. Wao ndio wamlete kwenye timu yao.
Huenda kuna
Wao wanaongoza ligi, wanatafuta kocha wa nini? Yaani Yanga ndio watafuta. Timu inayotaka kutafuta kocha sasa hivi ni Simba, labda ndio watafute kocha.
si yupo Steve Barker?
Sisi wewe kana kashindwa kumfunga Yanga mbovu hiyo. Mnasema Yanga mbovu kashindwa kufunga na Beka atakuwa kocha tena. Kama wanatafuta kocha wao ndio watafute kocha sasa hivi. Yanga Afrika tafuta kocha, tafuta kocha wa nini sasa hivi? Kocha anaongoza ligi. Alama 5 dhidi ya mtu wa tatu.
Lakini ni kama mashabiki hawajafurahishwa na namna ya mtindo wa uchezaji wa kocha
Na ushindi. Hawa sio walikuwa wanapenda pasi za Gamondi, walimfukuza mechi mbili tukafungwa. Mashabiki wataka ushindi wewe. Wewe waone kwani Simba na ile sana walikuwa wamependa. Wangeshinda si wangefurahi zaidi. Huyu kocha huyu naye Baka huyu. Mechi ya ngapi Simba hajashinda kwenye ligi? Unahesabu? Sio ya tatu. Sare na Dodoma. Kabla ya hapo alikuwa amesare na nani?
na Mtibwa.
Na Mtibwa akaja akashinda mechi moja pale na KMC. Mechi na KMC 2-2 2 goli 2 nafikiri nakumbuka. Haya akatoka hapa akaja kusare na Yanga.
Young Africans.
Kwa mtu mwenye statistical performance ya coach, market team ya Yanga ni tarumbeta. Simba ni tarumbeta. Yaani ukiacha kulipiga alisikiki. Maana yake ni kwamba inacheza katika mtindo ambao haukamiliki. Eneo la mwisho kwenye kutengeneza nafasi kuna shida. Sasa huwezi kuona kwa sababu unaangalia hizi mechi katika sura nyepesi. Lakini kuna tatizo. Sasa wakati mwingine si mnasemaga kocha ndio mwenye matatizo. Na hii timu ambayo imesare sare haifungi. Kwa hiyo Yanga huko na matatizo sana. Kocha katoa sare tu. Katoka kumfunga mtu goli 5 katoa sare, timu mbovu. Huyu aliye sare, timu ambayo imefungwa 4 kafunga 2, kocha mzuri sana. Kwa kocha aliyetoa sare na kocha aliyeshinda na kutoa sare yupi bora?
Pengine ile standard Young Africans waliokuwa wameshaiseti.
Standard yenu. Kuna timu duniani haifungi, kuna timu haisare.
Hapana.
Mashabiki tu. Unajua mashabiki wa Yanga wamezoea timu yao ni kama kashata. Ukianza kula utamu mpaka unamaliza. Sasa wakati mwingine football sio kashata. Lazima wakubali. Ubora huo wa Yanga unaosema mbovu, ubovu wake uko wapi? Kwa sababu CAF Champions League ni quality ya miaka yote inatusumbua. Lakini kuna NBC Yanga inakuwaje mbovu, inaongoza ligi? Ubovu wa Yanga ni saikolojia tu. Wao wanaaminishwa vitu vigumu. Kwa sababu Yanga ili uitoe mchezoni lazima uishambulie kwa saikolojia. Mbovu hii, yaani Simba inaonekana imara imetoa sare na Yanga mnaoita mbovu. Sasa timu mbovu ipi hapa? Yanga mbovu inaongoza ligi. Mbovu inaongoza idadi ya magoli. Mbovu inaongoza alama. Mbovu inaongoza point. Ubovu uko wapi? Nadhani kuna wakati watu sasa waanze kuzungumzia uhalisia wa football. Simba ndio itakuwa improve ili ishushe Yanga ilipokuwepo.
Wapenda mpira wote wanaotaka nchi iwe bora wanatamani Simba imfunge Yanga, yani Simba imfunge Yanga hata tatu. Wanatamani. Lakini ndio hivyo kwa ngumu.
Mambo yamekuwa magumu. Lakini kwa wewe tukikupa nafasi labda ya kumzungumzia Pedro na toka alivyojiunga na Young Africans, nini ambacho utakisema kwa upande wake?
Pedro ni mchoma mikate. Anakukadiria moto tu asiunguze au akaushe. Sasa bahati mbaya watu wanataka kumchukua Pedro kama kanga chips, kelele ziwe nyingi. Chwa chwa chwa. Pedro ni mchoma mikate. Anakukadiria moto tu. Aliwakadiria moto mzuri sana JKT. Wakakubali. Siku ile moto wake kidogo mkono uliteleza. Lakini utamuona yeye mchoma mikate. Pedro ni mchoma mikate. Anakukadiria moto tu. Anakupa moto wako. Ukikurupuka ndio hivyo sare. Lakini wamheshimu Pedro ni mchoma mikate. Wenzetu wa Reno wana tactician coaches, makocha wa mbinu, wanafanya transition balls, mifumo ile ya majibizo, so position ball, watu muda wote mnacheza kwenye nafasi fine, mpira mzuri, kila mtu anapenda. Lakini Pedro ni mchoma mikate. Sasa Yanga umeleta mchoma mikate, mnawalazimisha kama anakaanga chips. Haya kaangi chips, anachoma mikate. Na watu wa mpira wanaosajili wachezaji wajue kwamba mmeleta mchoma mikate. Kwa hivyo. Kwa hivyo.
Na dirisha dogo Pedro, inaonekana wachezaji wengi amefanya selection yake mwenyewe. Ukimwangalia Depu ni mchezaji ambaye alikuwa ni selection ya Pedro mwenyewe, lakini hata Buba Jamei naye pia inasemekana ni selection yake. Pengine Young Africans haya mambo ambayo anayapitia, wa kwanza kutupiwa lawama anakuwa ni Pedro.
Depu anaongoza, nani anaongoza kwa magoli Young Africans sasa hivi?
Depu.
Ni mchezaji mbaya. Buba ndo kaja juzi. Nadhani tusubiri tuone nafasi atakayoanza kuitumia. Sasa unawezaje kusema kwamba timu inacheza vibaya? Timu iko vizuri, iko standard kabisa. Iko standard kabisa.
Kocha Zuberi Mkalaboko, baada ya kuonekana kwenye mitandao ya kijamii ukidadavua masuala ya soka, kuna kitu ulizungumzia siku ya jana, uhuru wa maoni. Kilichokufanya uzungumze hilo ni juu ya nini hasa na ulikuwa umelenga wapi?
Nimekuwa nijaribu kusema kwa maana tuko kwenye taifa ambalo watu wanapenda kusema wanaotaka yasikike, lakini hawapendi kusikia anaweza kusema na watu wengine ili na wao wayasikie. Tunapenda uhuru wa kutoa maoni ila hatupendi kuwalinda watoa maoni. Hili ni tatizo. Lakini hatuvumilii watu wengine ila tunataka tuvumiliwe sisi mambo yetu. Ili pia naona ni tatizo. Kwa mfano, Simba ili wapate mafanikio wamwajiri chuma cha Mjerumani kama mshauri wao.
Huyu Ambokile.
Simba ili wapate mafanikio wamwajiri chuma cha Mjerumani kama mshauri wao. Anayoyasema ndio matatizo yao. Anayoyasema yote ndio matatizo yao. Hawana furaha kweli. Simba wana furaha. Kuna shabiki wa Simba ana furaha na Yanga sasa hivi. Wamenyimwa unyonge. Ahmed Ally kawa msemaji wa manunguniko kipindi chake chote hajawahi kuzungumzia akiwa anaongoza ligi. Sasa hilo ni dhambi kuambia ukweli. Yaani nchi ukisema ukweli unataka kugeuka mhaini. Mtu sema ukweli wote anataka kugeuka mhaini. Simba ili wafanikiwe mwajiri chuma cha Mjerumani kawe kama mshauri wao. Kwa sababu anayoyasema ndio ambaye tueleze tufanyeje sasa. Mimi ningekuwa kiongozi wa Simba tunamleta chuma cha Mjerumani awe mshauri wetu. Kwa sababu kasoro zetu ndio hizo hizo.
Unaona
Hawana furaha, hawana furaha kweli. Ukisema timu ambazo zina undugu na Yanga, Simba basi nao wao wamegongwa goli sita. Wao wamefungwa kuliko hata Singida. Unajua Yanga wamefungwa zaidi kuliko Singida na Simba. Singida mechi 6 kasare 2 kafungwa 4. Yanga kabundwa zote.
Simba.
Simba kabundwa zote. Yanga Africans. Singida yule na Yanga Africans mechi 6 kafungwa mechi hizo 4 kasare 2. Simba mechi 6 na Yanga Africans kabundwa zote. Na mtu akisema hawa watafungwa tena 5 kuna ubaya. Ninyi si mnaulizaga watu, hii si waandishi wa habari, mnaulizaga watu unampa nani nafasi? Kwa mtu akisema goli 3 ndio tukae tumpeleke bodi ya ithibati, au ithibati hawana kazi ya kufanya. Yaani ithibati wafanye kazi ya ubovu wa Simba. Bodi ya ithibati wafanye kazi ya ubovu wa Simba. Tengenezeni timu. Wote Simba ikifanya vitu tunahamia huko huko. Sisi tumetoka kusema pale Libasse na yule mwenzake nani Aura. Weke cha useme Libasse sio mchezaji mzuri. Mweu. Hujui football. Kwa lazima tuseme ukweli. Yule anacheza na ulimbo, Libasse anacheza na ulimbo, Aura anacheza na ulimbo. Lakini sasa mbona wakiwa na wachezaji wazuri tunasema? Lakini wanapoambiwa waache kukasirika. Watengeneza timu tu. Tunahamia huko huko. Simba kambunda Yanga, mimi nitakaa kichani je kusema hapa Yanga anacheza vizuri kafungwa. Mbona juzi mimi nimesema mashabiki wa Yanga wote wameangalia ile mechi kama mtu anayeaga maiti ya ajali.
Wanawaza marehemu alivyopitia matatizo. Hawarudi ile mechi ya Azam TV. Young Africans hawarudi.
Lakini kocha Zuberi, kwa nini wachambuzi kwa hivi sasa wanapitia sana hizi sintofahamu hasa za kutokuaminika, pengine wanahisi kama wako upande huu, wako upande ule? Nini ambacho kinatakiwa zaidi hasa kwenye hii tasnia ya habari na uchambuzi?
Kwanza lazima tukubali kuna kutoa opinion ambazo ziko bias, lakini kuna kutoa opinion ambazo zimebalance. Sasa haya yote huwa yanatokea sometimes, lakini utakuwa unachagua nini? Sasa kuna mtu mwingine anaamua kuelezea kitu anachokiona yeye, na wewe unaangalia unachokifikiria. Kwa sababu kila mtu anatoa maoni yake. Sasa uchambuzi si mtu anachambua fact kwa vile anavyoona yeye. Hiyo imewahi kuwa dhambi. Unadhani mimi nikimaliza kuongea hapo kuna mtu atatukana hapo, nimemuuzi. Mwingine atasema yes, umo umo, safi sana. Hiyo tunapokea. Kwa hivyo wachambuzi wakubali kipindi hiki ni ngumu kuonekana umemaliza kila kitu, kwa sababu nikimaliza kusema mimi watu wana comment chini huko. Kuna mwingine anasema anaona nimekosea, mwingine. Kwa hiyo ukiongea wewe umeshamaliza la kwako, watakaofuata wataongea. Kwa hiyo mtu akikukosoa baada ya wewe kusema wala ukasiriki. Naona mimi unaweza kutukana hapo mpaka kesho. Sina hata time na wewe kwanza. Mimi nilichoongea ndo nimeishia hapo. Wewe kama matusi ndio silaha yako, malizana nayo. Kama matusi silaha, kapigane Syria huko na Iran. Tukana. Kwa hiyo wachambuzi wakubali tuko nyakati ambazo kila mtu ana kutoa maoni kwenye kile unachokisema. Kwa hivyo tukimaliza kusema hapo atatoa maoni. Sasa ukiwa unaogopa maoni, yani wao watoe maoni watutukane. Ila mtu akitoa maoni mtazamo wake kwenye timu hatakiwi. Yaani mtu umfurahishe kwamba Simba anashinda goli 10 kwa sababu ya Simba afurahi. Simba atafungwa goli 10 anakata, au Yanga atafungwa goli 10. Yanga wenyewe ukiwaambia timu yao ina changamoto kuna usajili wakasirika, kwani hawajui kwamba kuna wachezaji wote wazuri. Lakini ukiwaambia timu yao nzuri, ndio hivyo hivyo. Wanajua. Sasa wajifunze kupokea kila kitu na wajifunze kuvumilia mawazo ya watu wengine. Wasemaji wa hizi timu zote mbili hizi na haswa Simba wavumilie maneno ya watu, maoni ya watu wengine. Kwanza wameweka watu wao wa kukaa kushambulia watu. Sasa sio kushambulia watu, yani wewe ukiongea, yani kuna watu wakiongea maana ndio wako vizuri sana.
Yaani watu wao wamewekwa wapi?
Okay, hawa Simba hawana furaha. Furaha ya Simba ni ushindi tu wa ubingwa NBC basi. Huko wote tutasaidia kuwasemea. Utawasemea wana ubingwa miaka 4. Sasa unawezaje kusema changanyikiwa, timu ina ubingwa mara 4, wamefungwa mara 6 wale, unawasemea nini Simba? Hata ukijitahidi, oh, Yanga wabovu, Yanga wabovu mbona wapige Simba mara 6? Yaani kwa takwimu Singida ni bora kuliko Simba mbele ya Yanga. Unabisha tulete karatasi na peni. Michezo 6 iliyopita Yanga Simba kabundwa yote. Singida amesare miwili. Mtu akisema haya udugu wa Singida, nani ndugu yake sasa Yanga Simba? Yanga ndugu yake Simba zaidi sasa kambunda yote. Ndio maneno magumu hayataki ya kina Ahmed ukisema. Ashike yeye mtu msemaji wa timu, shika peni na karatasi, michezo 6 iliyopita umeshinda na Yanga. Yataanza matukio, oh kawabeba refa au hakuna, tengenezeni timu. Timu nzuri. Kwa mfano siku ile goli la Aula, goli. Sawa bwana. Goli alafu nalia alikata refa. Yanga Simba walikuwa na goli ngapi?
Hapo mbili tena.
Sasa una quality, matokeo yako unatafuta goli la kutema mate. Haiwezekani, haiwezekani.
Kocha Zuberi, kwa anayesema wachambuzi wa sasa hivi wanashindwa kujitofautisha na mashabiki, yani akizungumza shabiki na mchambuzi hakuna tofauti, huyu anajibiwaje?
Sasa yani kwamba washabiki wa tofauti na wachambuzi kivipi?
Yani tukimpa fursa ya kutoa maoni shabiki na mchambuzi hawana tofauti kwa namna wanavyoongea.
Sasa tofauti inatokana nini? Kwa sababu hawana tofauti vipi? Hivi leo hapa nilivyokuambia, nimekwambia hivi, Simba ni mnyonge kwa Yanga kuliko Singida, nimekupa fact. Wewe ukiwa shabiki wa Simba utafurahi.
Ngumu sana shabiki wa
Ukitumia akili huwezi kuelewa. Ni ukweli. Sasa wewe unataka kuleta hisia zako, mashabiki watu wanaleta hisia kwenye ukweli. Na hapa tunasema ukweli, Simba ni mbovu kuliko Singida kwa Yanga. Imefungwa mara nyingi. Tumetaja mechi 6 tu. Hao wametoa sare 2, hao wamebundwa zote. Huo uongo huo. Uongo nao.
Huo kweli.
Sasa shabiki wa timu hiyo atafenda. Yanga wamesajili vibaya misimu miwili. Wachezaji wao wa kimataifa. Ndio maana wanatumia silaha za zamani kama Iraki. Pacome huyo huyo, Mudathiri huyo huyo, Maxi huyo huyo. Hapa katikati wameleta watu wangapi? Huo ni uongo ukimwambia Hersi na wenzake wamefeli usajili. Kweli kwa wachezaji wapya. Juzi wameleta watu kama wameenda kuwachukua mnadani. Wakina Ekue, wakina wamewatufuza wote, wameleta wengine. Na wengine hatujui hata Simba la Konte wamempeleka wapi. Ndio hawa Yanga Africa. Sio kufeli huko. Mbona wakiambiwa wenzao wanatulia?
Kwa nini hawa timu hii wakikosolewa juu mtu kashika mundu juu? Mundu juu, wavumilie maoni. Simba kweli ni mbovu kwa Yanga, kwani kuna si aliyesema kwamba atafunga goli 5 anakosa. Wewe umefunga mara 6 atashindwa kutabiri. Mbona kwenye mikeka mnaandika sasa fulani afe? Kwa mtu akisema fulani anakufa shida. Wavumilie. Timu ya mpira inatengenezwa ikaperform kiwanjani. Kutetea timu za mpira kama vyama vya siasa. Timu nchi mpira watakuwa kama chama cha siasa. Tutashinda. Wewe chama cha siasa unakipenda kwa itikadi. Timu inacheza itikadi, football sio itikadi. Itikadi ipo kwenye kupenda timu, lakini performance sio itikadi. Sisi nataka performance iwe itikadi. Ni ngumu sana hiyo.
Shukrani sana kocha Zuberi Mkalaboko.
Asante sana.